Ndugu Medioni, habari nyingi zatolewa kila kona ya duniani. Ni masikitiko, oh, ajali zimeua wengi, ndugu jamaa na watoto. Asante Yesu wangu kwa kutulinda.
Sikitisha tena la shangaza, wale tulopendana sana, wengi ni wagonjwa, hawawezi hata simama, afya zao ni mbaya. Asante Yesu wetu kwa kutulinda. Si kwa fedha wala hekima nyingi tulizo nazo, hatuwezi hata kujivuna eti sababu tu hai. Yesu tunakusihi leo, shuka unene nasi katika kambi hili tubadilike, twakushukuru, twakushukuru ewe Yesu wangu, kutuwezesha fika siku hii. Yesu naomba katika siku hii timiza kusudi ulilolikusudia.
Ya leo
Twakushukuru ewe Yesu wangu,
kutuwezesha
fika siku hii. Yesu twaomba
katika siku hii
ya leo, timiza kusudi ulilolikusudia. Je, mimi ni kitu gani mbele zako Bwana, hadi niacha mimi leo hai? Ni makusudi yako Bwana, ili unitengeneze Bwana. Sema nami, nena na mimi, nipone na kushukuru, na kushukuru ewe Yesu wangu, kuniwezesha fika siku hii.
Yesu
Naomba katika siku hii
ya leo timiza
kusudi
ulilolikusudia.
Nakushukuru
Ewe Yesu wangu, kuniwezesha fika siku hii. Yesu naomba katika siku hii ya leo timiza kusudi ulilolikusudia.
Kwa namna ya kipekee ninawaomba wachungaji wangu, Pastor Mbogo, ninakuelewa sana, ninajua rafiki yangu, niwaombe tu muweze kusimama hapa mbele.
Ni maadui zetu siku zote.
Muda huo niweze kumwona dada Sara Kinyanguli, lakini muda huo niweze Muona Yohana Zabloni, lakini niweze kumuona Ikupa Upendo.
Palipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Ninawaomba tu Dokta. Hao ndio kwa namna ya kipekee. Sasa hayo matukio kamera, mbona mnageuzia migongo?
Palipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Sijui yule kameramani atachukuaje. Mimi wale wakina mama watafika wanajipanga kwa namna ya kipekee. Wakina mama, dada Sara, mbona sikuoni?
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Dada Ikupa huko kwenye mitambo, ninajua uwepo wako. Kama unaweza ukaja mbele, ninakuomba muweze kuja mbele. Ndio.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wakina mama wanatulia.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Sasa hizo keki zinakuwa mbele. Mbona mnazingazinga hiyo video huko? Tunataka tuone ni nini, kama mmetuletea bomu tujue. Kwa namna ya kipekee jamani, mpaka huko tunataka tupate picha nzuri kabisa.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Namna hiyo.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Wakina mama wanaringa namna hiyo. Sasa mama, mna hiyo keki hatuioni.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania tushinde, na tutashinda zaidi ya.
Basi asante fundi mitambo. Asante fundi mitambo. Mwenyekiti wa kina mama, karibu kwa neno hapa. Mimi ninawaachia nyie muweze kuendelea, lakini ni vizuri tuwe tunajua. Karibu sana. Basi kwa namna ya kipekee utaratibu huo ukiwa unaendelea, basi jamani, kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha agano pamoja na shukrani. Katika kambi hili tumebarikiwa kuwa na, sasa hapa mbele inatakiwa kuna picha inachukuliwa huko sasa. Kuna picha inachukuliwa kabisa hapa. Hii picha bana sio ya mchezo. We dada matroni, ninaomba matroni mmoja asogee hapa mbele vizuri nipate maelekezo fulani. Basi nimepewa maelekezo, muangalie huyo mtoto sasa. Nitaongea neno gumu ila lilishapita la makano.
Basi katika makambi yetu ni kipindi cha shukrani na maagano. Katika kambi letu la mtaa wa Kondoa tumeweza kuwa na wageni au wahudumu wa kambi. Tumeweza kuwa na Pastor Enoch Mbogo, Paulo Sembeon, Pastor Elias Magumba na Dr. Naftali Lugendo na dada Sala Kinyangule, mwalimu wa watoto. Lakini tumeweza kuwa na Yohana Zabloni katika upande wa mawasiliano kuhakikisha kwamba haya matukio yote yanaruka kwa njia ya mtandao wa kijamii live mpaka sasa, lakini wakishirikiana pamoja na dada Ikupa Upendo katika kambi letu hili. Dumu tumeweza kuwa pamoja nao pamoja na kwaya yetu ya Ilazo. Ninatambua kwa namna ya kipekee. Sasa kwa namna hii ni kipindi cha shukrani, na sasa tukio linalofuata, wakina mama wakiwekewa wimbo taratibu, wanakuja kwa wachungaji pamoja na wageni wetu kwa ajili ya shukrani. Na baada ya hapo, utaratibu unaofuata tutapata shukrani kutoka kwa wageni wetu pia. Na baada ya hapo, nimepewa utaratibu Pastor Enoch Mbogo dumu atatuwakilisha kwa ajili ya kukata ile keki pale, ili watu wote angalau tuweze kushiriki pamoja na wageni kwa ujumla katika kambi hili la mwaka 2021. Karibuni kwa ajili ya shukrani, wakishindikizwa wakina mama, kazi kwenu.
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu
Wanakuja, wanaenda kwa kila mmoja taratibu, wanaangalia wanamachi, kila mmoja anaenda kwa mtu wake. Wanamachi taratibu taratibu, taratibu, kila mmoja anaangalia.
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona
Kila mmoja anaangalia, anatafuta mgeni wake. Mimi wa kwangu. Wanatulia wote, wanajipanga kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja wanataka kushuka wote kwa magoti mazuri, wanashuka kwa namna hiyo. Wanashuka kwa namna hiyo. Sasa mimi hapa ninaomba Mama Ima asogee kidogo. Niko kwenye majukumu. Niko kwenye majukumu. Namna hiyo wanasubiriana mpaka wote wafike. Sasa Mama Ima simama badala ya mchungaji hapo. Mimi niko kwenye majukumu. Kwa namna ya kipekee wakina mama wanashuka taratibu, wanapiga magoti, wanapiga magoti, wanasema karibuni, karibuni, karibuni kwa shukrani. Taratibu jamani, wao mpaka kule fundi mitambo anapigiwa magoti. Jamani, wenye wivu punga mkono. Mnasemaje kwa Bwana? Wanasalimiana, lakini kuna corona, sanitizer, sanitizer, sanitizer usisahau. Wakina mama wanasema asanteni wahudumu, tunashukuru kwa namna ya kipekee. Kina muona mwinjilisti Bimboka anasema meneja wa kambi anakuja kushukuru. Wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ni jeshi kubwa. Hawa ni wawakilishi tu. Hawa ni wawakilishi tu. Ni wawakilishi tu. Wanamachi. Mwingine ninasikia urakoze. Urakoze mbani. Tata mbani ya mangana mbuya. Wanarudi taratibu. Wanasema Pastor Enoch Mbogo sasa. Matroni yuko wapi yule matroni? Wale mamatroni ninawaomba wametoroka. Aye. Wanasema sasa
Wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena.
Kusikiliza maelekezo niliyokuelekeza hapo. Basi wanasema pasa, sasa zamu ni yako na wewe tamati leo kisabato sabato. Pasta, karibu na wewe uweze kumachi kwa ajili ya kufungua keki ile pale. Ni wewe lazima uweze kutufungulia vizuri taratibu. Sikupi maiki mtu wa baba, wewe ni kufungua. Wamesema umachi, hawajasema utembee pasta. Unaona matroni anarudisha pasta, haijalishi hata kama ulikuwa mhudumu mkuu, ila basi tu tuelewe, tunataka mbona kwenye harusi yako ulimachi pasta? Kwenye harusi yako ulimachi pasta. Pasta anasema sasa anaomba maelezo, mimi nimemaliza sasa. Basi matron anasema sasa kwa namna hiyo. Pasta anasogea sasa, anapewa maelekezo pale na matron kidogo. Nasema karibu sasa pasta. Pasta karibu. Uweze na unasoma nini kilichoandikwa hapo, ndicho maelekezo nimeweza kupewa. Maiki hii hapo mara haraka mtu aweze kumpatia ili pasta. Sasa hiyo kameramani za Yoma sijui anatuonaje huo upande mgongo kweli. Basi karibu kwa kusoma nini kilichoandikwa na mahali hapo kwa ajili ya kufungua. Anasema sasa nataka kuendesha gari tena. Hapo sasa.
06633.
Na huku nyuma bado huko.
Alafu team champion.
Amesoma gari, amesoma.
Popote na ni 2021 popote
Ndivyo alivyo Pastor Mbogo, utafanya. Lazima ukubaliane na hali.
na Yesu naweza kwenda.
Jamani mnasemaje? Popote na Yesu naweza. Basi fundi mitambo karibu uendelee. Sasa ni muda anaelekezwa kwa ajili na hii keki nimeambiwa mpaka ndoa changa utakuja na mke na mume. Kwa sababu tulikuwa na ndoa changa pia. Utakuja naye, wanyama wote walitembea wawili wawili. Inakatwa taratibu kwa namna ya kipekee sana. Inasogezwa kwa namna hiyo. Kwa uangalifu zaidi kabisa. Muda huo niweze kumwomba mwazini wa mtaa Madamu Esther niweze kukuona hapa. Ninakuomba hapa mwazini wa kambi, kwa sababu pasa huyo analishwa namna hiyo. Jamani mnasemaje? Lakini pasta anasema si ningechukua mwenyewe tu, Mbogo ananibania hilo hilo. Pasta anasema utakomana hali yako, pambana. Popote na Yesu utakwenda. Pasta anasema analishwa kwa namna ya kipekee. Pasta anasema hebu ngoja kwanza, si unajua narudia. Hapana, jamani mnasemaje? Dokta anasema mimi situmii vitu vya sukari, mimi ndio medical missionary. Sasa pambana na hali hapa, hakuna cha medical missionary, wewe piga. Namna hiyo. Anasema sasa wewe sio ulikuwa unarukaruka na watoto, tulikuja wote hapa, lazima nikulishe. Itaingia tu hapo, lazima ule. Anasema wewe ingawa ni mrefu sana kuliko wote, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo. Anasema sasa pastor, hiyo pambana na hali, pambana na hali mdogo wangu, popote na Yesu nitakwenda. Ndio mwenyekiti wako anasema sasa pastor, si unajua mimi napigaga besi sana kidogo kidogo. Anasema ongeza kwa namna hiyo jamani. Wanasema sasa sasa hadi na
Ile mizigo tulikuwa tujawapa iko hapa ndani.
mimi naongea pastor.
Mizigo ile tulikuwa tujawapa iko hapa ndani. Iko hapo ndani. Tunawapatia, tumesha ilebo majina kila kitu. Sawa. Barikiwe sana. Haya.
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka Mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake.
Anasema lazima wote.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Asante. Jamani, kwa namna ya kipekee
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake.
mwazini wa
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi.
basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, tunashukuru kwa namna ya pekee kwa zawadi. Japo hatujajua kilichomo ndani, lakini tunaamini ni mambo mema.
Amina.
Na mimi sifungulii hapa. Naenda kufungua na mama, ili kama ni bomu litulipukie wote wawili. Haleluya. Na ninaamini hata hao wachungaji waliobaki wataenda kufungulia nyumbani. Ila simuamini Mbogo. Na dokta hapa sijui kama atafungulia njiani au atafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, mbarikiwe sana sana. Katika makambi haya tumehudumu kwa namna tofauti tofauti, lakini tunaamini kwamba hakuna mhudumu ambaye aliacha kusema kile ambacho kinawafaa kwa ajili ya ustawi wenu wa kiroho. Ninaamini kila mmoja amesema yote ambayo anafikiri kwamba ni kwa manufaa ya ustawi wenu wa kiroho. Na hivyo Mungu awabariki sana. Kwa kweli kule jikoni mko juu. Haleluya.
Amina. Amen.
Mbarikiwe kabisa kabisa. Maana unajua wachungaji wakija kusimama hapa wakiwa na njaa, kwa sauti hiyo ya Mbogo hapa haitoki. Haitoki. Lakini akiwa ameshiba sauti inatoka vizuri. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe. Na kwa kweli ninaishiwa hata maneno, ila mbarikiwe. Naomba niwaachie fungu la baraka katika Hesabu sura ya 6. Asimame, lakini ngoja nisome mwenyewe. Hesabu sura ile ya 6 kuanzia fungu lile la 22. Neno la Bwana linasema, kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia. Sasa nikisoma kuanzia fungu la 24 hadi la 26, wewe mwishoni useme tu amina. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, nena na Haruni na wanawe waambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia hivi, Bwana akubarikie na kukulinda.
Amina.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amina.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amina.
Katika wakati huu wa korona, Bwana awape amani na uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki sana. Huenda hawa wachungaji wana maneno ya kusema, lakini wameamua kunipa nafasi hiyo niseme kwa niaba yao. Sasa kwa sababu sina vichwa vyao, nina cha kwangu tu, Nimesema yale yaliyotoka kichwani mwangu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi tusipoonana hapa duniani, tutaonana mbinguni. Haleluya. Basi jitahidi tuonane mbinguni, na mimi nitajitahidi. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Jamani, ilikuwa ni kwa niaba, tunashukuru sana. Lakini pia nami ninawashukuru kwa kufika katika kambi la mtaa wa Kondoa. Karibuni. Karibuni. Lakini pia niweze kushukuru mtaa wa Kondoa, wazee wa makanisa, washiriki kwa ujumla. Bwana awabariki. Sina cha kuwapa, mimi ni mjoli wenu tu, ila thawabu Bwana anayejua kubariki awabariki katika kazi yake. Mahali popote mtakaposhika, mimi ninamwachia Mungu awabariki. Ziwe ni kwaya, Mungu awabariki. Wakina baba, Mungu awabariki. Wazee wa makanisa na mashemasi, ninasema Bwana awabariki. Maana hata ili kambi mliandaa, mimi niko kwenye makambi. Mungu awabariki. Ninawapenda watu wa Kondoa. Shukrani hizi mzipokee. Awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni bibi, Bwana awabariki. Wachungaji, Bwana azidi kuwabariki sana. Sina cha kusema, hata tukilala mauti tukutane katika paradiso ya mbinguni. Washiriki kwa kweli, ninarudia, wakuu wa kamati zote, Bwana azidi kuwabariki. Kwa changamoto zilizojitokeza, ni kazi ya Baba, hata gari linaharibika, lakini gari linaendelea. Bwana azidi kuwabariki kwa namna ya kipekee hiyo. Wachungaji, tuongoze kwao. Na baada ya hapo kwaya, nimeambiwa gari linasogea pamoja na muda. Kwaya, sina cha kusema, Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Mungu azidi kuwabariki sana. Mahali mlipotoa, Bwana awazidishie maradufu, na mtofikishie kwa niaba ya kanisa la Kondoa. Nyie mnaondoka, mwende mfike salama. Karibuni kwa ajili ya ombi. Dok, karibu. Pastor, karibu kwa maombi.
Tusimame tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumekuwa chini ya mbawa zako hapa kwa siku zote ulizoamua tuwe. Mwisho umefika. Ninakuomba ukayatimize mapenzi yako katika maisha yetu. Yale yote ambayo yalihitajika kutukuza kiimani, kutusaidia kiroho, umetupatia. Hebu tunaomba ukatimize imani katika maisha yetu. Roho wako Mtakatifu anapoondolewa kwa uhakika katika dunia hii, sisi kwetu akamwagwe kwa uhakika. Tukaenende na kutenda sawasawa na imani. Tukaenende na kutenda sawasawa na maagizo yako. Tukaenende na kutenda sawasawa na ile ahadi kubwa uliyotuandalia ya uzima wa milele. Tuenende na kutenda sawasawa itupasavyo kwa kila mmoja wetu dhidi ya mwingine. Mungu, baada ya hayo tuandae kwa uzima wa milele uliokaribia sana. Tuandalie taji mbinguni, maana umeshakwisha kutuandalia. Basi tupatie ushindi ili tuzifikie. Waliokuwa hawana amani wapatie, waliokuwa wametindika imani ziongeze, waliokuwa hawana furaha waongezee, waliokuwa wamekata tamaa wapatie ujasiri, waliokuwa hawana tumaini tena wewe ukawe tumaini lao. Na mwisho wa yote sifa na utukufu vikurudie wewe. Katika makambi haya tuliomba juu ya uponyaji, waponye watoto wako. Katika makambi haya tuliomba juu ya mibaraka, imwage kwa jina la Yesu. Katika makambi haya tumeombea mafanikio, biashara, mashamba, shule na kadhalika. Mungu wetu, usiwanyime watoto wako. Na Mungu wa mbinguni, tumeomba badiliko la kiroho na ukuaji. Tunaomba na hivi usitunyime. Mwaka unaokuja tukaongezeke tena. Tukaongezeke katika hekima ya kukujua, tuongezeke katika maarifa ya kukufahamu, tuongezeke katika maisha yetu wenyewe, tuongezeke katika biashara zetu na kazi, tuongezeke katika miradi, Tuongezeke katika elimu, na makambi yanayokuja tukafike tukiwa tumeongezeka hata kwa idadi. Jina lako litukuzwe, tuweke chini ya mbawa zako hata unaporudi. Katika miisho kama hii ni vigumu sana kunena, lakini basi wewe nena na mioyo yetu. Kubwa kuliko yote Kristo, tuonanishe mbinguni. Kama tulivyosimama, tukaonekane miongoni mwa wale wakubwa na wadogo waliosimama kando kando ya bahari ya kioo, kila mmoja akimsimulia mwenzake kwa kambi lile niliokolewa. Wale ambao bado tunaendelea na mapambano ya kiroho, usituache. Shetani ataendelea kutuvamia, ataendelea kutuvizia, ataendelea kutushawishi. Katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, maana wewe uko upande wetu. Hakuna anayeweza kutusumbua. Mchungaji wa mtaa huu umbariki, mpatie hekima na maarifa ya kuwaongoza Israeli wako, na washiriki wote wapatie ushirikiano. Ondoa ubinadamu wao, wapatie umoja, na kazi yako ikasonge mbele katika eneo la Kondoa. Zibariki kwaya Mungu zilizotoa muda wao na kuhudhuria kila siku wakitoa huduma. Mungu wa mbinguni uwabariki. Kwaya ya Ilazo wameacha kutembea mwendo mrefu kutoka Dodoma. Baba, uwabariki sana hawa watoto wako kwa unyenyekevu wao na kujitoa kwao, kila mmoja na nyumba yake, ukawabariki sana Mungu wa mbinguni. Yesu Kristo, uwabariki viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wenye kamati. Hao walitoa muda wao mwingi hata wakusikiliza neno saa fulani. Wamama waliokuwa wanajishughulisha kupika na kadhalika, saa zingine hawakusikia, waliumia kwa kuungua na mioto na kadhalika, ili tu watumishi wako tuweze kuishi kwa amani na kufurahi. Baba, ninaomba usiwapungukie kwa lolote. Bariki wote Mungu waliohusika kwa namna fulani, waliotumia vyombo vyao vya usafiri kutuhudumia, hawa nao uwabariki sana. Waliotoa mali zao kufidia mambo fulani yaliyopungua, na hata tumefika hapa Mungu, usiwapungukie kwa lolote. Waliosimamia mitambo, walio na haya mambo ya TV, uwabariki Mungu. Hili ndilo neno la pekee tunaloweza kuwatajia, na wewe ukawatendee kwa vitendo. Asante, maana utatuficha chini ya mbawa zako. Tusipoonana hapa, ukiruhusu tulale, tufanye tuamke ule usingizi, tuonane mbinguni. Wabariki wachungaji, kila mmoja atakapokuwa anarejea kwa eneo lake, umtangulie na kumlinda. Asante kwa ajili ya wahudumu wote. Yule mhudumu wa watoto mbariki pia. Daktari wetu fanya hivyo kwake. Tutie moyo, tupambane hata alfajiri iliyo njema. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumejikabidhi mikononi mwako. Amina.
Oh.
Tutaonana tena, Mungu akipenda, tutaonana tena. Tufanye kazi kwa moyo, kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Taji tutapewa mbinguni naye Baba. Tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Taji tutapewa mbinguni naye Baba. Taji na ndugu zetu, tutaonana
Ndio mambo yalikuwa hivyo. Mzee Emmanuel Kisusi, nikuombe.
Mungu akipenda, tutaonana tena. Tufanye kazi ya moyo, kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Taji tutapewa mbinguni naye Baba.
Wachungaji wetu, Mungu akipenda tutaonana tena makambi yajayo, lakini tuonane mbinguni pia.